Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada nyingi za rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, leo niko hapa na kijana wetu ametutembelea, mtoto wetu Sheikh Ramadhani. Mashaallah, ni neema kuwa na watoto wadogo kama hawa ambao Mwenyezi Mungu anawapa hamu ya kutangaza dini. Sasa madamu tuko naye hapa leo, ameniambia anatamani atoe naswaha kidogo, na naswaha yenyewe inayohusiana na madhara ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nitamkaribisha angalau aweze kutoa nasaha hiyo, lakini na mimi napenda kutoa angalizo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake cha Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lau kana fihima, lau kama wangelikuwepo humo, maana yake humo mbinguni au ardhini, kwa sababu Allah yeye yuko katika arshi yake, thumma stawa ala al-arshi. Basi lau kana fihima, lau kama wangelikuwepo humo katika maeneo ya pembezoni mbinguni au katika ardhi au katika bahari, alihatun, miungu wengine wengine, ila Allah, miungu ambao hawa si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lafa sadata, basi uharibifu ungelitokea, vingeliharibika vilivyoko mbinguni na ardhini. Kwa nini vingeharibika? Wanasema mafahari wawili hawawezi kukaa katika sehemu moja, ndio Sheikh Ramadhani? Mafahari wawili hawawezi kukaa sehemu moja, kila mmoja atakuwa na sheria yake. Kwa mfano leo tukichukulia katika jamii tulizo nazo, kuna watu wana miungu mingi mingi mingi. Kuna Buza wana miungu zaidi ya milioni 8. Kuna Shinto wana miungu mamilioni, na kuna dini mbalimbali wana miungu watatu, wanne kuendelea mbele. Basi kwa kufanya kwao hivi, hawa wanakuwa wamefanya makosa, wamemdhulumu Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu wa kweli alikuwa huyo mmoja tu wakati anaumba kila kitu. Allah akasema yeye baada ya kuumba mbingu na ardhi akiwa peke yake akakaa katika arshi yake tukufu. Sasa kuna madhara yanakuja kwa wale ambao waliomwacha Allah wakaabudu viumbe. Sheikh Ramadhani, hebu kidogo utudokeze katika siku hii ya leo ni madhara gani watayapata? Karibu inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu ambaye siyo mwingine ila yeye ni habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
habibi ambaye aliwafikishia wale Makuraish tauhidi ili wamuabudu Allah jalla fi ula, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuabudu masanamu. Kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni huyu mmoja. Qul huwa Allahu ahad, He is Allah the one. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alivyowafikishia wale Makuraish kwamba Allah ni mmoja, msiabudu masanamu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Makuraish wakapinga da'wa ya Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Ndiyo ile aya Allah anasema waajibu an jaahum mundhirun minhum wa qala alkafiruna hadha sihrun kadhab. Allah anasema alipowajia muonyaji kutoka katika hao, katika kabila hilo hilo la hao watu ambao ni Makuraish, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mquraish. Kwa hiyo Mtume Muhammad alipowajia wa Makuraish na akawafikishia da'wa, qalu hadha sihirun kadhab, wakasema kwamba hakika wewe sihirun kadhab, ni mchawi na ni muongo. Wanamwambia maneno hayo wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida, umefanya miungu yote kuwa ni Mungu mmoja tu. Hadha sihirun kadhab, hakika wewe ni mchawi muongo. Maneno hayo wakimwambia Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitahidi kuwafikishia Makuraish. Mtume Muhammad alifikisha da'wa miaka 13, anafikisha da'wa. Mtume Muhammad anawafikishia watu da'wa, watu wamjue Allah, watu wasimshirikishe Allah, wasiabudu miungu ambayo miungu hiyo sio Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, kalmatu tauhidi, kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndiyo maana ya shahada hiyo, ndiyo maana ya kalma hiyo. Ni hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuabudiwa. Niishie hapo insha Allah. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah, Sheikh Ramadhani ni mtoto mdogo sana huyu. Kama mtoto kama huyu leo anakuwa na ilmu na akili ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu mmoja. Sisi wakubwa wazima tumepata wapi ujasiri na nguvu ya kusema kwamba Mungu zaidi ya mmoja? Lakini leo wako watu kama kule pande za Kilwa, Liwale na maeneo mengine, watu wanaenda kuomba katika maeneo yasiyokuwa Mungu, katika pande za Kigoma, wapi, mikoa mbalimbali. Tunaacha asili ya kuumbwa kwa mwanadamu. Wengine wanaenda kuomba miti mikubwa, chonde tumekuja tuna shida zetu. Wengine wanaenda kuyaomba makaburi, mliolala katika makaburi, wazee, sisi tuna shida, hatupati kadha wa kadha. Allahu akbar. Na wengine wanakwenda kuyaomba masanamu, wanasema huyu sanamu ni Mungu alikuja kwa mfano wa huyu na mengine. Kwa hiyo mtoto mdogo anatuonya shirki na madhara ya kufanya shirki ni makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru kufanya shirki, tusimdhulumu Allah inshallah.